Oya, bora kama hizo simu mmezificha, oya, toa simu upige picha wewe.
Noma. Shida ingine. Oya, tupige picha. Oya Kenny.
Alafu simu yako umeuza kimlima, sijakuona.
Kenny uko wapi Kenny? Je.
Oya, sikilizeni. Oya, Kinasa
Ni shida ingine.
Chuma, subiri kwanza. Oya, tulia kwanza. Kinasa, Kinasa. Ujue ni ngumu sana kumwona msanii anamkubali msanii mwenzie mpaka inafika hatua kitu kama hiki. Huyu jamaa aliyekuja kumletea Shaulin hii picha sio shabiki. Na pia ni msimlimuona huyu jamaa. Si alichana poa tu. Kamkubali mwana mpaka amletea zawadi. Mimi nataka nisahau. Alinifuata akaniambia, Chanti, nina zawadi ya Shaulin kama hajapanda. Na zawadi yake kabla hajapanda. Au vipi bana? Kwa hiyo picha lake ili hapa. Oya. Kenny, what's up? Hii picha muhimu sana kama mnaweza kuipata watu wawili. Naombeni mnisaidie hii picha ya watu wawili. Sasa sogea hapa.
Afanye vitu vya kweli.
Mwanangu unaitwa nani?
Tamani.
Sasa kwani wewe amekuchora?
Kaka mkubwa.
Kaka, mbona nimekufukuza kwenye picha kaka?
Wewe nenda kajichore huko, toka. Ah, toka. Wewe hujachora, wewe nenda kajichoroshe huko. Kausha wewe, kausha. Kausha. Hey, hii ndio zawadi ambayo jamaa amemletea Shaulin Seneta Sio.
Haya, sasa amesema atanichora kesho. Oya, makofi mingi mingi kwa jamaa.
Makofi kwake mazee.
Ni shida ingine.
Hii hapa mazee, au vipi?
Hatari.
Hii ndio hip hop sasa. Chuma, nilikwambia tuweke ofisi ya Kinasa, tuhifadhi vitu kwa Goma.
Noma sana man.
Umeona sasa?
Da,
Hii unaipeleka wapi sasa?
mzee wangu heshima kwako. Hatuna, yani sijui hata niseme nini unajua.
Hii kubwa sana mwanangu.
Sema noma sana. Hakuna makosa hapa. Hakuna makosa.
Oya, naomba mtu aipeleke pale kwa Jam Master.
Unajua ngojeni niwaambie kitu kimoja. Ngojeni niwaambie kitu kimoja, sawa?
Wewe Chuma.
Ngojeni niwaambie kitu kimoja, sawa? Hii picha tuweke hold on hapa chini kidogo. Watapiga picha. Unajua nilichofurahi, hii picha ni ya Shaulin, au sio? Lakini nimefurahi kuona Shaulin anapata mafanikio. Kuna kama mnakumbuka way back nilikuwa nawaambia sitaki chuma awe mmoja, nahitaji machuma awe kibao, au sio? Sasa chuma mwingine mimi anayefuata kutoka mimi naye mwaminiki ni mdogo wangu. Wengine nawaamini pia, lakini nahitaji uwezo binafsi. Hapa ataonesha uwezo wake, ndio mtajua kwa nini wamemchora, au sio? Afu watuongei sana, tuna mind kuchana, au sio? Shaulin, hebu ongea na huyu jamaa, unamshukuru vipi hapa? Chati, mpasie picha na mpasie nani picha na nani na mic.
Yeah. Ngoja nimshikie mwanangu mwenyewe. Sikiza sasa. Yeah. Kinasa. Kinasa. Yo Kinasa. Kinasa. Sikiza sasa. Tumefungwa kwenye mambo ya ulazima tu. Tumefungwa kujua chini kalivyo juu. Ukiacha kesho, jana tu ulikuwa umefungwa kama ilivyo leo, na hautaifahamu, utaikumbuka tu. Wengi ubashiri majibu ya waliofungwa, ila wapati jawabu kamili, mpaka wanajikuta wanapotosha wafungwa wenzao kwa kudhani ndivyo hivyo, kumbe ndo mwisho wa uelewa wao. Sio rahisi la sijui idadi ya wasionipenda, anaishi nao freshi na ndio freshi, kwa sababu kwa akili tulionayo na kwa ninavyojifahamu ningejiteka na kuisha lodi kimya kasanamu. Sina muda bro kwa kubishana na bishaye, abishane kwa kujichunguza mwenyewe, atagundua kuwa mtu analala pasipo kujitambua na hajitambui pia, jiamshi la nashtusho na siyejulikana yoyote, situmefumbwa ni unalala usiku mzima ujelewi hadi kuna kucha, unaamka haujiulizi kwa sababu haina maana na haina maana, maana hakuna jibu hata ukiwaza bro umefumbwa. Na utasoma namba zaidi ya chama la wana waliofulia baada ya bata, naona mbali zaidi ya mwisho wa jicho lako la tatu, kitu kidogo sifahamu waniwaziacho. Sijuti kuzaliwa na wazazi duniani, najutia uzaliwa wa kwenye ulimwengu wa kizazi cha nyoka zisizo na haya ya kuidanganya nafsi yangu, mega pirika tankipotee bakie habari duniani. Nilikutana na mambo ambayo nisingekwepo, nisingekutana nayo kamwe, mfano kufa, ambao ndio njia ya kuijua pepo au jehanamu inayotusubiria zaidi ya kesho. Duniani ndiko waliko wanafiki, wapambe wa mambo yasiyo na uthibitisho, wanaafiki, waganga wa mitishamba, wachawi pia wachungaji, mashehe na makuhani wa kutuaminisha kwamba kuna Mungu.
Na ndo muumba wa vilivyomo ndani ya dunia ilitumbavyo sisi ndio vidogo. Kwa maana ya mwisho mawazo ya juu ya tusemjua yaweza kuwa ndo mwanzo wa mwisho mawazo usemfahamu. Dunia na mambo, ila kuna mambo yapo duniani, hakuna jipya la kuna mapya yaliyopita zamani. Ujinga ni hali ya kuiaga dunia kwa kujinyonga au kunywa sumu kwa kisa cha anayebaki ukiondoka. Usidharau miguu ya kuku mzee, ndio lobeba mboga, usimdharau mjuaye wala ambaye hujawahi muona. Hii dunia ni zaidi ya chuo ulichosomea mjomba, usidharau point hata kama semaye hajui kusoma. Haijalishi utanisikiza nikiwa hai au nimekufa, wewe nukuni kisemacho kuhusu hii dunia ni kubwa, ina mwanzo na mwisho usiojulikana bro, kwa maana kamingi tumefumbwa. Dunia ina madaraja tofauti tofauti, mjuba kasheshe, utambuzi wa lipi sahihi, lipi la kuvunja, sio mbaya la walimwengu waliomo ndio wabaya. Sio rahisi mnyama kuwa mtu, ila mtu kuwa mnyama. Dunia ipo vile vile jo, watu ndio waliopoteza mwelekeo wa uhalisia wa zama na uwa leo. Ukiishi bila kujitambua utaipata rwana shida, la ukijitambua zaidi utateseka kisa ujinga. Ili uweze kutengeneza amani na yako, hakuna mbinu bora kama kumvuta we rafiki yako. Kaa macho, elimu ndio silaha yenye nguvu, yenye uwezo.